Na wewe hapo Nasra, ulikuwa na kazi gani humo ndani?
Hamna kitu.
Si nishakukatalia tabia za ovyo ovyo.
Lakini mama, kaka aliniambia hivi anaumwa.
Em, njoo. Wahi. Unasikia Nasra? Mimi nataka niondoke niende huko. Ubaki hapa nakuja.
Sawa.
Umesikia?
Mm.
Haya. Tuachane na hayo lakini bibi yako ameshaniambia kwamba nyumbani heshima hamna, adabu hamna. Yana kwa kama nataka kuamini kabisa ni kweli. Hebu badilikeni. Umesikia binti mzuri?
Kwa hiyo wewe hauna kazi za kufanya, sio? Muone mtu mzima ovyo.
Okay.
Twende sasa.
Kumbe yale maneno alikuwa ananiambia bibi yake ni kweli kabisa. Hapa ndo nimeamini watoto wazuri, lakini jamani.
Maana yanazidi majaribu, au tuseme minakosea utaratibu, au kuishi na hawa watu. Natamani yaishe.
Odi. Odi baby.
Salama, habari za kushinda?
Nzuri, uko poa?
Safi za huko?
Nzuri.
Huko.
Nzuri.
Karibu tupo.
Asante. Mbona baby nimekutafuta kwenye simu ulikuwa upatikani, ulikuwa wapi?
Simu yangu niliweka chaji.
Uliweka chaji?
Ndio.
Hii hadi SMS.
Mjomba huyo.
Vipi dogo? Unabona unabota bota unamaanisha nini?
Ah, ama kweli dunia ina mambo. Marafiki wanafiki wanajifanya marafiki, kumbe wanataka wale mayai yako. Sio mimi huo, sio mimi.
Ni umbea wangu tu. Kwa makini kitakulamba wewe.
Baba Toni, mpaka sasa bado umelala mume wangu? Baba Toni, amka mume wangu.
Na?
Kumeshakucha na wewe naye kulalala, mwisho wako utafukuzwa kazi.
Kumekucha.
Eh, pamekucha. Amka mume wangu, amka, alafu kanywe chai.
Nilikuwa nimechoka sana jana mambo ya kazini.
Ukaoge kwanza sijui au unywe chai tu. Njoo uvae mkoti wako mume wangu.
Nilikuwa nimechoka sana.
Umechoka na makazi mume wangu.
Jamani.
Unafanya kazi ngumu sana huko. Hapo ukifika
Watu mikataba wana watu kufanya mkataba hapo baadaye wanaanza kuna nini kuleta nani?
unaona sasa, ukifika nyumbani tena wewe unatulia, kutembea tembea tu. Huyu muone huyu naye kuzurura.
Kweli.
Mwisho wake watakuiba.
Marahaba, ulikuwa wapi?
Nilikuwa sokoni.
Sokoni umeenda muda gani? Eh, sinakuuliza. Sokoni umeenda muda gani? Sishakataa kuwa unatembea tembea. Mpaka sasa hivi uko sokoni, sokoni tu ulikuwa unafanyaje?
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Kumbe niwe shoga yangu. Uje nikuletee kiti.
Asante.
Ehe, niambie shoga yangu.
Mwanaume leo niliyompata shoga yangu.
Ah, ndo yani ndizo ndo yani hapo sasa. Hebu endeleza kwanza mada hiyo. Tuisikie kwanza.
Ni vituko shoga yangu.
Ah, zimekuwa vituko tena.
Ndugu yangu. Leo nimeenda leo kwa huyo mwanaume. Ndugu yangu kanipa 1500.
Shoga yangu, 1500. Huyo ni mwanaume ama kapola mwanaume? Ah, shoga yangu, ila yani hata hivyo ushukuru, lakini hata mimi yamenitokea hivyo, lakini mwenzako sio 1500. Mwenzako nilipewa 2000, lakini baba eti siku tatu. Wewe angeweza kula siku tatu 2000. Siku tatu. Shoga yangu, kilicho nifanya sasa hivi hapa nilipo hapa naishi. Kwanza tulikuwa ni kuchambana tu kuchambana. Sasa hivi mwenzako nikitaka hichi napewa. Kwa sababu gani unajua? Yaani nenda kwa huyo mtaalamu, nimempata huyo mtaalamu shoga yangu.
Niambie kwa.
Yaani nakwambia hivi, sasa hivi nikitaka hichi napewa mwenzako. Sio kama wewe 1500. Nikitaka hichi napewa. Sasa nikwambie sasa. Yaani panga siku nije nikupeleke kwa huyo mtaalamu. Mbona atakaa sawa?
Haki ya Mungu.
Mbona mwanamke atakaa sawa? Atakaa sawa nakwambia. Utakuwa ukitaka hichi, ukifanya unapewa, ukitaka unapewa nakwambia.
Haki ya Mungu.
Vyote vitakuwa vyako shoga yangu.
Shoga yangu.
Wewe ni kituko mtu yona hata kama yani jamani 1500.
Jamani 1500 hii hapa. Hebu iangalie.
Ah, Mungu wangu. Da, afadhali hata mimi nilipe meng'ang'a. Kuliko wewe shoga yangu. Yaani umepewa hela yenyewe chafu hivi jamani, shoga yangu chafu hivi jamani. Ah, shika vila vyako dada.
Ila hata hivyo shukuru Mungu, maana pengine ungeenda hata jela usingepata. Nakwambia shukuru Mungu.
Majaribu au tuseme mimi nakosea utaratibu au kuishi na hawa watu. Natamani yaishe.
Mjambo.
Jambo, shikamoo.
Na ba. Naona mnasoma eh? Mnasoma kweli au mnaangalia angalia tu?
Tunasoma kweli mjomba.
Vizuri. Na mimi ndo nataka msome hivi hivi. Mkisoma hivi, mimi ndo napata morali ya kutoa ada. Muda ada ikifika mimi ndo napata nguvu sasa. Tafanya nihangaikavyo lakini nipate ada zenu muende shule, umesikia?
Ndio mjomba.
Sasa kuna vitu hapa nimevileta. Hapa kuna nyanya, kuna mafuta, kuna vitunguu, kwa hiyo mpike au umeshapika chai?
Hapana, hamna chochote ndani mjomba. Nilikuwa nakusubiri wewe.
Ah, okay, sawa. Ndo nimefika sasa. Kwa hiyo atapika huyo au utapika wewe mwenyewe?
Nitapika mimi.
Ah. Sawa mjomba. Shika wa upike. Na njaa sana. Nipo ndani mjomba.
Aya.
Shikamoo.
Ba ujambo?
Sijambo, kwema?
Kwema, umeamkaje?
Mimi niko salama mzee.
Vipi? Karibu tule. Mbona swali la vitu vilivyokufikia tule?
Ah, mzee wangu mimi naona niko sawa kabisa.
Hivi unaumwa tumbo?
Hapana mzee wangu.
Ndio.
Namaanisha nimeshiba tu.
Sawa.
Sema hata hivyo nilikuwa natoka kidogo na mizunguko yangu.
Aha.
Kwa hiyo baadaye mzee.
Kumbe ni wewe shoga yangu, ngoja nikuletee kiti.
Hamna, usiniletee kiti. Hivi shemeji yupo?